One SK News.
Nimefukuzwa kwenye mji wangu sababu sina sizai. Mahakama imeniamuru nitoke. Imempa haki mwanaume abaki kwenye nyumba, sina pa kwenda, naomba msaidiwe. Ukatili wa kijinsia. Hebu mpe microphone. Chama hiki kinamsikiliza kila kura yetu, haibagui dini, haibagui jinsia, haibagui umri. Kwa kila mwananchi ana haki ya kufanya nini? Haya mama, karibu.
Naitwa Maglata Liston Kisanga, ni mke wa meneja ya TANESCO eneo Kibwire, wilaya ya Kakonko. Nimefukuzwa kwenye mji wa
Ngoja kwanza. Mume wako ni meneja wa TANESCO wa hapa mpaka Konko?
Ndiyo, ndiyo.
Haya, anaitwa nani?
Enoki Jonathan Bwire.
Haya, wakati tunaingilia wewe kusema njoo na wewe. Ndio hao wanaokata na umeme kumbe. Wanakata familia, wanakata na umeme. Haya, hebu endelea tukusikilize.
Nimefukuzwa kwenye mji wangu kwa sababu sizai, na mahakama imeniamuru nirudi kwetu na imempa haki mwanaume. Tangu nimepewa hukumu, sina hata sehemu ya kula. Naomba nisaidiwe. Na amesema hakuogopi wala hamuogopi rais wala hamuogopi mtu yeyote, na hatanifanyia kitu chochote kibaya ambacho sitakaa nisahau maishani mwangu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe.
Haya, huyu mwenye nyumba yake yuko wapi? Huyu yuko hapa. Ni meneja wa mkoa wa wilaya.
Ndiyo.
Haya, meneja wa wilaya yuko wapi? Ndio wewe. Sogea hapa kwa mkeo hapa. Haya, unamfahamu?
Namfahamu mheshimiwa.
Ni mke wako?
Ndio, ni mke wangu.
Haya, sasa sisi wanaume hatuongei mambo yetu hapa. Sawa?
Sawa.
Haya, mshike mkono mama. Haya, mkumbatie hapo hapo. Haya, niwaambie jambo moja tu. Kama alichosema ni kweli, kama alichosema ni kweli, wewe ni kichwa cha familia. Unayo njia ya kufanya akawa na furaha. Mimi mwenzako nimekaa kwenye ndoa miaka 7 bila mtoto, lakini sikumkana mke wangu, na sasa na watoto watatu. Kwa hiyo wewe mwanaume, haya mambo hatutaki kuongea hapa. Wewe beba mkeo, nenda kaanze upya. Na kama kuna biashara, mimi nitawapa mchango wa biashara yenu. Mama wewe na kazi ya kufanya na wewe na kitu cha kufanya. Haya mengine haya sio mazuri. Sawa ndugu zangu?
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa.
Shemeji yangu, unapenda kufanya biashara gani?
Mjasiriamali mdogo mdogo.
Nikikupa mtaji shilingi ngapi ukiwa chini ya mume wako unaweza kufanya biashara?
Ndiyo.
Shilingi ngapi unataka nikupe?
Milioni 5.
Mtaji wako ulionao ni upi?
Wa duka nauza vitu vidogo vidogo, nyanya, dagaa na mafuta.
Sasa milioni 5 sio kubwa kuliko mtaji ulionao.
Badilisha biashara.
Unataka kubadilisha biashara?
Ndiyo.
Naombeni milioni 5 nimpe, arudi kwenye ndoa yake. Wewe unachukua mkeo, si ndio? Mimi natoa kwa sababu mnarudiana. Kama mrudiani sitoi.
Mheshimiwa, hili swali liko mahakamani, amepewa separation kwa ajili ya kwenda kwao. Ni utengano ambao amepewa na mahakama. Na hata leo hii ametokea kwangu.
Aliyeenda mahakamani ni nani?
Mimi ndio nilienda mahakamani.
Ndio maana anasema wewe si unaweza kutoa kesi mahakamani mkaelewana?
Lakini siwezi kupinga maamuzi ya mahakama.
Kwani iliyooa ni mahakama?
Mimi ndio nimeoa.
Sasa
na ndio maana mheshimiwa ulivyosema mambo mengine ni ya ndani, tuache hivyo hivyo ya ndani.
Ndio maana tunasema mahakamani ulienda wewe.
Ndio.
Kwani mahakama ilikusaidia kumpata huyu?
Hapana.
Sasa si unaweza kalimaliza?
Itakuwa ni shida.
Haya basi twende mahakamani, si walisikiliza kesi? Na si wananchi tusikilize. Kichokufanya uende mahakamani nini? Kweli sababu ya, kwa sababu ikitoka picha ya kwamba kitendo cha mama kutokuzaa Ndio chanzo cha kumnyanyasa na kumfukuza, itakuwa ni jambo sio zuri. Uzazi hujipangii, ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwani kwa ndoa miaka nao mingapi?
Miaka 15.
Sasa si mpango ya Mungu mzee?
Ndio.
Kama hilo ndio kosa lake, humtendee haki. Kama kuna mengine sawa, mwanamke yoyote, hakuna mwanamke asiyependa kuwa na mtoto.
Ndio.
Eti jamani, wapo hao? Mwanamke yoyote kwenye ndoa cha kwanza anatamani awe na nani? Tuambie hilo la uongo. Kama sio la uongo, la mtoto mahakamani ulienda mwenyewe na kwenye kumchumbia ulienda mwenyewe. Kwa unaweza ukawaambia mahakama, jamani, tumeelewana, niachieni familia yangu nihangaike nayo.
Okay. Mheshimiwa, kwa sababu hii swala liko mahakamani, naomba tuiachie mahakama.
Umesema mahakama imesha separate.
Na yeye alipewa separation Hajafukuzwa.
na mahakama.
One SK News.